العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Mathaluhum, sifa zao hao wanafiki, kamathali alladhi istawqada nara, kama mfano yule ambaye aliyowasha moto. Falamma adhaat ma hawlahu, na zamani ulipotoa mwanga kando kando yake. Dhahaba Allahu binurihim, aliondosha Allah nuru zao, aliondosha Allah mwanga wao. Watarakahum, na akawaacha wao, fi dhulumatin la yubsirun, katika viza hawaoni chochote. Huu ni mfano wa Allah tabaraka wa taala anaotoa kwa hao wanafiki ambao tulielezea habari zao jana. Mathaluhum, mfano wao, sifa zao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama mfano wa yule ambaye aliyewasha moto. Istawqada ikiwa na maana ya auqada. Falamma adhaat ma hawlahu, zamani ulipotoa mwanga kando kando yake, zamani ulipomwilika moto huo kando kando yake, kando kando yule mtu yule alokaa, ikawa anapata ule mwanga wa moto na nuru yake. Dhahaba Allahu binurihim, aliondosha Allah nuri zao, aliondosha Allah mwanga wao. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, na akawaacha wao katika viza hali ya kuwa hawaoni chochote. Halul munafiqina alladhina amanu dhahiran la batina, hali za wale wanafiq ambao waliomwamini Allah dhahiran, kwa nje wala si kwa ndani, risalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa ule ujumbe aliokuja nao mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Thumma kafaru, kisha baada ya kuamini baadaye huko wakakufuru, maana wakarudi katika ukafiri. Wasaru yatakhabbatuna fi dhulumati dhalalihim, ikawa wao wanaropokwa tu katika viza vya upotevu wao. Wahum la yashurun, na hali ya kuwa wao hawajielewi. Wala amala lahum fi lkhuruji minha, wala hawana hapana matarajio yoyote ya kutoka katika viza hivyo. Tushbihu hala jamaati, hawa wanafananishwa na hali ya wale ambao nazalu bisahara, walioshuka walioteremka katika wangwa kubwa, fi lailatin mudhlima, tena katika usiku wenye giza. Wa auqada ahaduhum naran adhimatan, kawasha mmoja wao moto mkubwa, lidafi walidha, kwa ajili ya kule kujikoka, yani kule kupata ule ujoto ujoto na kupata mwanga. Falamma sata'at an-naru, sasa ule moto ulivyotoa mwanga ulivyomulika, wa anarat ma hawlahu, na ulipotoa mwanga kando kando yake, intafaat, alafu ukajizima. Wa a'tamat, ukapata giza, ukapiga giza kubwa tu. Fasara ashabuha fi dhulumatin la yarawna shay'a, wakawa wale watu wenyewe sasa wapo katika viza, giza kubwa tu, hawaoni chochote. Wala yahtaduna ila tariqin wala makhraj, na wala hawaongoki kuielekea njia wala sehemu ya kutokea, ikawa wapo wapo tu. Mfano watu hawa ni kama mfano ya wanafiki ambao tayari wamekuta nuru, wamepata nuru ya Uislamu, wamepata nuru ya imani, alafu wakatoka wakaachana na imani wakachukua ukafiri. Allah tuhifadhi. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un, hao ni viziwi, mabubu, vipofu. Fahum la yarji'un, basi wao hawatorudi katika haki. La yarji'una ila alhaq, hawezi kurejea katika haki. Summun bimaana hum summun, hao ni viziwi. Bukmun, mabubu, manake viziwi, manake hawasikii chochote katika haki. Ni mabubu bimaana hawezi kuzungumza chochote katika haki. Umyun ni vipofu bimaana hawaioni haki. Fahum la yarji'un, basi wao hawezi kurejea tena.
Ay hum summun an samai lhaqi, hao ni viziwi, manake kuepukana na kusikia haki. Samaa tadabbur, yani kule kusikia kwa mazingatio. Bukmun an natqi bihi, na vile vile ni mabubu, manake hawawezi kuzungumza na kuongea. Umyun an absari nuri lhidaya, na vile vile ni vipofu kutokana na kule kuona ile nuru ya uongofu, hawezi kuona. Lidhalika, kwa ajili hiyo basi, la yastati'una arrujua ila aliman, hawawezi tena kurejea katika imani alladhi tarakuhu, imani ambao wameiwacha nyuma. Allah tabaraka wa taala anasema summun, hao ni viziwi, hao ni viziwi, bukmun, mabubu, umyun, vipofu, fahum la yarji'un, basi wao hawawezi kurejea tena katika haki. Au kasayibin minas sama, au kasayibin minas sama, au mfano wao ni kama mvua nyingi itokao mawinguni. Fihi dhulumatun, katika mvua hiyo pana viza vilivyotanda, wa ra'dun, na kuna radi inayopiga, wa barqun, na mweko au mwemwe. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq, wanavitia vidole vyao katika masikio yao, min as-sawa'iq, kutokana na ngurumo, maana zile sauti za radi zinapopiga zile. Hadhara almaut, kwa ajili ya kuogopea kufa. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah ni mwenye kuwazunguka makafir. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah ni mwenye kuwazunguka makafir, bimaana amewazunguka katika kila pande, kila chochoro, hawana sehemu ya kuporochoka. Au kasayibin minas sama, ama mfano wao hao wanafiki ni kama mvua nyingi. Asayib manake almatarun ghazir, matarun kathir, mvua nyingi. Minas sama, itokayo mbinguni. Fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq, pana katika mvua hiyo viza, manake giza lile limetanda na mvua. Wa ra'dun, vile vile piga radi ya kutosha. Wa barqu, na mweko, umeme au umwemwe. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq, wanavitia vidole vyao, manake tindi zile, wametaja vidole lakini za Kiswahili ncha hizi, ndio ile itlaqu al-kulli wa urida al-juz katika majazi al-mursal, za Kiswahili tindi hizi tumeingiza, sio kidole chote kizima. Min as-sawa'iq, kutokana na ngurumo, manake zile sauti za radi zile. Hadhara al-maut, kwa ajili ya kuogopea kifo. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah ni mwenye kuwazunguka makafir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yakadu albarqu yakhtafu absarahum, kwamba inakaribia ule mweko, unakaribia ule umwemwe, yakhtafu absarahum, kunyakua kupora macho yao. Yani ule mweko unaopiga namna hiyo ule waradi, kutokana ile mvua ilivyokuwa kali, basi nakurubia ile macho kutolewa ile nuru yake. Ndio yakhtaf absara, kunyakua kupora yale macho, nuru ile macho kuondolewa. Kwa sawa? Na yeye anasema yuqaribu albarqu, hukurubia ule mweko, min shiddati lam'anihi, kutokana na ule ukubwa wa ule mwako wake, an yasliba absarahum, kule kunyakua na kupora macho yao. Yakadu albarqu yakhtaf absarahum, kwamba hukurubia ule mweko kupora na kunyakua macho yao. Kullama adaa lahum, kila wakati anapowamilikia wao. Kullama adaa lahum, kila wakati unapowamilikia wao, yani ule mweko unapomulika kwa wao. Mashau fihi, wanakwenda fihi, katika mweko ule, ndio njia wanaiona, sababu kuna kiza kitupu au ni chochote njia ile pale waenda, unaona. Lakini kama ule mweko kama umetulia, hawaoni giza. Tuko sawa? Kullama adaa lahum, kila wakati unapowamilikia wao, unapowatolea wao mwangaza, mashau fihi, wanakwenda katika mwangaza huo. Tuko sawa? Manake wama dhalika, pamoja na yote hayo, fakullama adaa lahum, kila wakati unapowamilikia wao, mashau fi dhawihi, wanakwenda katika ule mwanga wake. Manake fihi, manake fi dhawi, katika huo mwanga.
Wa idha adlama alaihim, na pindi anapowaingizia giza wao, pindi anapowatilia giza wao, qamu, husimama. Giza linapopiga pale kwa ule mweko hauendi, qamu, husimama, hawana sehemu tena ya kwenda. Bimaana wa idha dhahaba, pindi unapoondoka ule mweko, adlama at-tariq, basi ile njia inaleta giza kwa wao. Fayaqifuna fi amakinihim, manake wanasimama katika sehemu zao, hawana sehemu za kwenda. Wapo. Walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, na lau angelitaka Allah angeliwaondoshea ule usikivu wao, angeondosha ule usikivu wao kawa hawasikii chochote, wa absarihim, na macho yao pia Allah angeyaondosha. Manake walaula ihmalu Allah, lau kwamba sikuwapa muda Allah lahum wao, la salaba sam'ahum, basi angenyakua ule usikivu wao, kawa hawasikii chochote, akautia uziwi, na macho yao vile vile Allah angenyakua. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah tabarak wa taala juu ya kila kitu ni muweza. Yani wa huwa qadiru ala dhalika fi kulli waqtin, yeye Allah ni mwenye uwezo katika hayo katika kila wakati. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, wabuduni bwana wenu mola wenu ambaye aliwaumba nyinyi, walladhina min qablikum, na aliwaumba wale ambao waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kumcha Allah, ili nyinyi mpate kumwogopa Allah. Ya ayuha nnasu ibudu rabbakum, enyi watu muabuduni bwana wenu mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye ndiye aliwaumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na ndiye aliwaumba wale ambao waliopo kabla yenu, ndiye aliwaumba wale ambao waliopo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kumcha Allah. Sheikh anasema nida'u min Allah lilbashari jamia, manake hii ni ulingano huu unatoka kwa Allah kwa viumbe wote. Ani'budu Allah alladhi rabbakum bi ni'amihi, kwamba muabuduni Allah ambaye amewaleleni nyinyi, amewalea nyinyi kwa neema zake. Wakhafuhu, na muogopeni yeye. Wala tukhalifu dinahu, na wala msikhalifu na kuipinga dini yake. Faqad awjadakum min al-adam, hakika Allah amewaleteni nyinyi baada ya kukosekana, kwa hamupo katika hii dunia. Wa awjada alladhina min qablikum, na ndio Allah aliwaleta wale ambao waliokuwepo kabla yenu. Rajaan an takunu min almuttaqin, tena haya yote haya kwa kutarajia muwe ni katika wale wenye kumcha Allah. Alladhina radiyallahu anhum wa radu anhu, ambao Allah amewaridhia na wao vile vile wamemridhia Allah. Alladhi, Allah ambaye ja'ala lakumul arda firashan, ameijalia kwa ajili yenu ardhi farashan, kuwa ni tandiko au kuwa ni godoro. Wasamaa binaan, na vile vile ameijalia mbingu binaan, kuwa ni sakafu, kuwa ni dari. Yote sawa hiyo. Wa anzala minas samai ma'an, na ameteremsha Allah kutoka mawinguni mvua. Fa akhraja bihi minas thamarat, na akatoa kwa mvua hiyo aina mbalimbali za matunda. Min libayani naui, inabadilisha ile aina yani, yasema litufidu tanawwu. Sawa. Fa akhraja bihi min athamarat, na vile vile akatoa Allah kutokana na maji hayo, kwa maji hayo, min athamarat, aina mbalimbali za matunda. Rizqan lakum, kwa ajili ya riziki kwenu nyinyi. Tunaifasiri kwamba ni mafuulu li ajlihi, japo kuna wengine wanafasiri kwamba ni hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi, lakini rizqan lakum, kwa ajili ya riziki kwenu nyinyi, hii ni bora zaidi. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimjalie Allah washirika. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua, manake mnajua juu ya uharamu wa shirika. Alladhi, Allah ambaye ja'ala lakumul arda firasha, amewajalia nyinyi ardhi kuwa ni godoro, kuwa ni tandiko. Ay rabbakum alladhi ja'ala lakumul arda bisata, Bwana wenu ambaye amewajalia nyinyi kuwa, ameijalia ardhi kwenu nyinyi kuwa ni busati. Sawa, litashula hayatukum alaiha, ili yapate kuwa mepesi maisha yenu juu ya ardhi hiyo. Na vile vile Allah akasema wasamaa bina, na ameifanya mbingu kuwa ni dari, kuwa ni sakafu, yani mbingu kama vile ni dari namna hiyo ameijalia Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa anzala minas samai ma'an, na vile vile akateremsha kutoka mawinguni mvua. Ay wa anzala al-matara minas sahab, Allah ameteremsha mvua kutoka mawinguni. Fa akhraja bihi min athamarat, bas akatoa kwa mvua hiyo aina mbalimbali za matunda. Fa akhraja lakum bihi, manake akatoa kwa ajili yenu kwa mvua hiyo, min alwani thamarat, kutokana na zile aina mbalimbali za matunda, wa anwa'i nabatat, na aina mbalimbali za mimea. Rizqan lakum, kwa ajili ya riziki kwenu nyinyi, iwe ni chakula kwenu. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimjalie Allah washirika waungu. Ay fala taj'alu lillahi nudhara, msimjalie Allah wale wenye kufanana naye, fil ibadati, katika ibada. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa ninyi mnajua. Ay wa antum ta'lamuna tafarrudahu bil khalqi war rizq, hali ya kuwa nyinyi mnajua kule kupokeka kwake. Allah amepokeka yeye bil khalqi, kwa kuumba. Allah ni yeye amepokeka katika sifa ya kuumba, muumbaji yeye peke yake. Warizqi, na katika kutoa riziki. Wastihqaqihi alubudiyya, na kule kustahiki kwake kule kuabudiwa, amepokeka na hilo. Wa in kuntum fi raibin, na mkiwa nyinyi mpo katika shaka, mimma nazzalna ala abidina, katika yale ambayo tuliyomteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faatu bi suratin min mithlihi, bas leteni sura moja tu katika mfano wake. Wad'u shuhadaakum min dunillah, na waiteni hao mashahidi wenu asiyokuwa Allah, kinyume cha Allah, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli, maana ikiwa nyinyi ni wenye kusema kweli. Leteni mfano wa sura moja tu. Hii maana yake ni tahaddi. Amru hapa inafidisha at-ta'jiz, kule kuwapa challenge. Wa in kuntum fi raibin, na ikiwa nyinyi mpo katika shaka, mimma nazzalna ala abidina, katika yale ambayo tuliyomteremshia mja wetu. Ay wa in kuntum ayuha alkafiruna almuanidun, na mkiwa nyinyi enyi makafiri wenye kuleta upinzani, fi shakki min alquran, ikiwa mpo katika shaka katika hii Qur'ani, alladhi nazalnahu ala abidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ambayo tumeiteremsha Qur'ani hiyo juu ya mja wetu ambaye ni Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Watazamuna annahu laysa min indillah, na mnadai kwamba hiyo Qur'ani haitoki kwa Allah. Allah anawaambia faatu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura moja katika ya mfano wa hiyo Qur'an, min mithlihi, katika mfano wa hiyo Qur'an. Maanake faatu surata tumathilu surata min alquran, maanake leteni sura moja inayofanana na sura katika Qur'an. Wad'u shuhadaakum min dunillah, na waiteni mashahidi zenu, waiteni mashahidi wenu min dunillah, sio kuwa Allah. Manake wastainu, takeni msaada, miman taqdiruna alai, katika wale ambao mnawaweza, min a'wanikum, katika wasaidizi wenu. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wenye kusema kweli, fi da'wakum, katika hayo madai yenu mnayodai kwamba Qur'an haitoki kwa Allah, si kweli hayo? Basi leteni sura moja tu inafanana hii Qur'an, ili tujue kwamba kweli hayo mnayodai. Fa in lam taf'alu, kama hamtofanya, fa in lam taf'alu, kama hamjafanya, walan taf'alu, basi hamtofanya hilo. Fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara, basi uogopeni moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, hali ya kuwa umeandaliwa moto huo kwa makafir. Uiddat lilkafirin, hali ya kuwa umeandaliwa moto huo kwa makafir. Fa in lam taf'alu, kama hamkufanya hilo, walan taf'alu, na wala hamtolifanya. Iko sawa? Fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara, basi uogopeni moto wa Allah, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Allah tuhifadhi ya Rabbi. Uiddat lilkafirin, hali ya kuwa umeandaliwa moto huo kwa makafir. Jumla hii ni jumlatul haliya. Fa in ajastum al'ana, kama mmeshindwa hivi sasa, wasatajizuna mustaqbalan, na mtashindwa pia wakati ujao. La mahalata, ile hapana budi. Fattaqu an-nara bitasdiqi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, uogopeni moto kwa kumsadikisha mtume, rehma na amani ziwe juu yake, wa ta'ati llahi ta'ala, na kumtii Allah. Ogopeni moto katika hilo. Hadhihi an-naru allati hatabuha an-nas wal hijara, huu ndio moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, kwamba moto huo umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Billahi wa rasulihi, kwa Allah na mtume wake.
Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wapeni habari ya furaha wale ambao walioamini na wakatenda njema. Anna lahum jannat, kwamba wana wao mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, hupita chini yake mito ya aina mbalimbali katika mito ya peponi. Kullama ruziqu minha min thamaratin, kila wakati watakapopewa katika mabustani hayo aina mbalimbali za matunda, rizqan, hali ya kuwa ni riziki. Hapa ni tafsiri ilikuwa ni hali sasa. Iko sawa? Sio mafulu majlulu. Qalu, husema hadha alladhi ruziqna, haya mbona haya tayari tumesharuzukiwa sisi, tumeshapewa. Hadha alladhi ruziqna, mbona haya tumeshapewa huko, min qablu, manake huko duniani ndio min qablu, sawa sawa, huko duniani. Wa utubihi mutashabiha, Allah anasema watapewa kwa hayo matunda mutashabiha, hali ya kufanana, maana hufanana rangi tu, lakini ladha ni tofauti. Maana utakuwa chungo ukiangalia kama lile chungo la mwezi, sawa, lakini ladha yake tofauti. Walahum fiha azwajun mutahhara, na wana wao humo wake waliotaharishwa na machafu, waliotaharishwa na uchafu. Wa hum fiha khalidun, na hali ya kuwa wao katika hiyo pepo ni wenye kukaa milele, manake wana ukazi wa milele. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, na wape habari njema, wape habari ya furaha ewe Muhammad, wale ambao walioamini na wakatenda mema. Wa akhbir ya Muhammad ahla al-iman, wape habari Muhammad watu wa iman, wal amali salih, na wale watu wenye kufanya amali njema. Khabaran, habari ambayo yumliuhum sururan, itakawajaza wao furaha, habari ambayo itakawajaza wao furaha. Bi anna lahum fil akhirati, kwamba wana wao katika maisha ya akhira, hadaiqa ajiba, watapata yale mabustani ya mastaajabu. Kwa sababu sio mabustani ya mabamia, mabustani ya mastaajabu. Tajri al-anharu tahta qusuriha al-aliya, manake hupita mito chini ya majumba yake, mito ya majumba yaliyokuwa juu kabisa, chini yake kuna mito. Ashjariha, na mito yake, adhalila, yenye vivuli tena. Anna lahum jannatin, kwamba watapata wao mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, kwamba hupita chini ya mabustani hayo mito ya aina mbalimbali, mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya pombe. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa, kila wakati watakapopewa humo katika aina za matunda, hali ya kuwa ni riziki, manake aina za matunda mbalimbali. Qalu, watasema huko, hadha alladhi ruziqna min qablu, mbona haya tumeshapewa huko nyuma, matunda haya tunayopewa sasa, mbona tumeshapewa huko nyuma. Ay qad razaqana Allahu hadha an-naw' min qablu, hakika ameshatupa Allah aina hii ya matunda huko nyuma. Sawa, Sheikh hapa anasema fa idha dhaquhu, pindi watakapolionda tu, wajaduhu shay'an jadidan, watalikuta tunda hilo ni kitu kipya, fi ta'mihi wa ladhatihi, katika ile tamu yake na ile ladha yake, unakuta kama tofauti kabisa ladha za duniani. Sawa, wa in tashabaha fi ama sabiqihi, hata kama itakuwa hufanana matunda ya peponi na yale matunda yaliyotangulia duniani, fi launi wal mandhar wal ismi, katika rangi, katika mtazamo, unaona, na katika jina pia, lakini unakuta katika ladha tofauti. Wa utubihi mutashabiha, manake watapewa mutashabihan, tunda lenye hali ya kuwa lenye kufanana. Wa utubihi, watapewa kwayo kwa matunda hayo mutashabihan, hali ya kuwa ni yenye kufanana. Walahum fiha azwajun mutahharatun, na watapata wao humo peponi wake waliotoharishwa. Hawa ndio hurul aini hawa. Walahum fil jannati zawjatun mutahharat, manake watapata wao katika umo peponi wake waliotoharishwa, min kulli alwani danas, kutokana kila aina za uchafu uchafu, alhisi, ule uchafu wa kihisia ule, na uchafu wa kihisia kalbauli walhaidh, kama vile choo kidogo na choo kikubwa pia vile vile, na hedhi. Kwa mwanamke peponi hakuna mwanamke peponi atakayotoka hedhi, sawa? Naam, hakuna kitu hicho. Walmaanawi, na ule uchafu wa kimaanawi, kalkadhib, kama vile uongo, kama wanawake tuliokuwa nao hivi sasa, waongo kiama, sawa. Suul khuluq, na tabia mbaya pia hakuna wanawake wa peponi na hizo. Sawa, uchafu aina wote hapa.
Wametoharika nao. Wahum fiha khalidun, na hali ya kuwa wao humo peponi ni wenye kukaa milele. Ay hum fil jannati wa naimiha daimun, ni wenye kudumu. La yamutuna fiha wala yakhrujuna minha, hawatokufa humo wala hawatotoka. Allah tujalie Rabbi ni katika watu wa peponi na tuwapate watu wazuri kama hawa, tarana sisi tuoshe. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya, an yadhriba mathalan, kupiga mfano, ma mfano ambao ba'udhatan, mbu, fama fawqaha, na zaidi ya mbu. Sawa. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, watajua kwamba mfano huo ni wa kweli utokao kwa Bwana wao, na watauamini na wataufanyia kazi. Wa amma alladhina kafaru, ama wale ambao waliokufuru, fayaquluna, basi watasema, madha arada Allahu bihadha mathala, kitu gani amekusudia Allah kwa mfano huu? Maanake wataleta jidali sasa, watamnakasha, kuna hikima gani, kuna kadha nini, mijadala mingi namna. Yudhillu bihi kathiran, basi huwapoteza kwa mfano huo wengi, Allah anawapoteza. Wayahdi bihi kathiran, na anawaongoa kwa mfano huo wengi. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na wala hawapotezi Allah kwa mfano huo isipokuwa wale waovu. Waovu ndio katika hikma za Allah wanapotea. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya. Ay inna Allaha ta'ala la yastahi min alhaq, hakika Allah tabaraka wa taala haoni haya katika haki. Ndio maana inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya katika haki, sio katika batil, katika haki. An yadriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha, kupiga mfano wa mbu na zaidi ya mbu na ukubwa wa mbu. Manake an yadhkura shay'an ma, kukitaja kitu fulani tu, qalla au kathura, kiwe ni kidogo au ni kikubwa, haoni haya katika hilo. Sawa. Walau kana tamthilan bi asghara shay, hata kama ikiwa huo mfano ni kwa kitu kidogo, kalba'udha wadhubab, kama vile mbu, ba'udha ni mbu, adhubaba nzi, sawa, nahawi dhalika, na mfano wa hiyo, mimma darabahu Allahu mathalan, katika yale ambayo Allah amepiga mfano. Au ni aya katika ile Allah akapiga mfano kwa mbu, aidha akapiga mfano kwa nzi, vitu vidogo, na pia aweza akapiga mfano kwa vitu vikubwa. Hii Allah tabaraka wa taala ni hasa. Sasa Allah ukubwa wake aliokuwa nao na utukufu wake, amtaja mbu wa nini sasa? Mbu naye ana kazi gani? Allah haoni haya katika hilo. Wa amma alladhina kafaru fa amma alladhina amanu, ama wale ambao walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, watajua kwamba mfano huo ni wa kweli na utokao kwa Bwana wao. Ay fa amma almu'minun, ama wale waumini, fayalamuna hikmata Allah, wao watajua hikma ya Allah fi tamthili bisaghir, katika kule kupiga mfano kwa kutumia kitu kidogo, walkabir, na kitu kikubwa, min khalqihi, katika viumbe vyake. Waumini wenyewe hawana shaka katika hili, wataamini moja kwa moja kwamba Allah mwenyewe ana haki ya kupiga mfano katika kidogo katika viumbe vyake, na vile vile anayo haki ya kupiga mfano katika vikubwa katika viumbe vyake, na watajisalimisha katika hili. Wa amma alladhina kafaru, ama wale ambao waliokufuru, fayaquluna, watasema, madha arada Allahu bihadha mathala, ay ayu shay'in, ni kitu gani amekusudia Allah kwa mfano huu? Manake wa amma alkufaru fayaskharun, ama makafiri sasa wao watafanya dharau, watacheza shere. Wayaquluna, na watasema, ma muradu Allahi min darbi almathli, yani kwamba ni yapi makusudio ya Allah katika kupiga mfano bihadhihi alhasharat alhaqira, kwa vidudu vidogo vidogo tu ambavyo vina duni duni tu. Wataweza kuleta mijadala kama hii, na anatakiwa Muislamu asiwe na mjadala wote kuhusiana na maneno ya Allah tabaraka wa taala na kuya challenge. Allah anasema yudhillu bihi kathiran, basi humpoteza Allah kwa mfano huo wengi anawapoteza. Wayahdi bihi kathiran, na anawaongoa Allah kwa mfano huo wengi. Wama yudhillu bihi, na wala hawapotezi kwa mfano huo illa alfasiqin, isipokuwa wale waasi, wale waovu, wale ndo Allah tabaraka wa taala anawapoteza. Alfasiqin kuna nani? Alladhina yanqudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqihi, ni wale ambao wanaovunja ahadi ya Allah baada ya kufungwa kwake.
Wayaqta'una ma amara Allahu bihi, na wanakata lile ambalo ameamrisha Allah kwalo, an yusala, kuungwa, wanalikata. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya uharibifu katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hao ni wenye kupata hasara. Alfasiqun, alfasiqina ni wale ambao alladhina yanqudhuna ahada Allah, ni wale ambao wanaovunja ahadi za Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya kufungwa kwake. Alladhina yankuthuna ahada Allah, wale ambao wanaochangua na kuvunja ahadi ya Allah, alladhi akhadhahu alayhim, ahadi ambao au Allah ambaye amechukua ahadi hiyo kwa wao, bitauhidi wa taa, kwa kule kumpokesha ya Allah na kutii. Waqad akadahu, na ahadi hiyo Allah ameithibitisha na kuitilia mkokotezo bi risala rusul, kwa kule kupeleka mitume. Allah amepeleka mitume kwa ajili hiyo. Wa inzali alkutub, na kule kuteremsha vitabu, kote ni kuitilia mkokotezo ile ahadi yake aliyochukua kwa waja wake. Sawa. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi, na wanakata lile ambalo ameliamrisha Allah bihi kwalo, ayusala, kuungwa, wanalikata wao. Manake wayukhalifuna dina Allah, na vile vile wanaipinga dini ya Allah, kaqati'il arham, kama vile kukata udugu. Allah ameamrisha udugu unganisho, wao wanaukata. Na ndio fashion katika zama tulizokuwa zetu. Fashion zetu sisi kufanya na muqata, ima wa kinasabu au wa kidini. Usikie raha mpaka ufanye muqata na ndugu yako ndio una raha. Shapiga muqata pala sikia raha kabisa. Shetani hutuchezea sana sisi. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya uharibifu katika ardhi. Wanashri alfasadi fil ardi, na kueneza uharibifu katika ardhi. Ulaika, hao we humul khasirun, hao ni wenye kupata khasara. Sheikh anasema ulaika humul khasiruna fi dunya wal akhirah, hao ni wenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Kaifa takfuruna billah, namna gani mnamkufuru Allah? Kaifa hapa litaajjub, haina maana ya kuuliza, litaajjub. Namna gani mnamkufuru Allah nyinyi? Wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa mlikuwa nyinyi ni wafu tu. Fa ahayakum, bas akahuisheni, akawapeni wahai nyinyi Allah, akahuisheni nyinyi Allah. Thumma yumitukum, kisha atawaueni nyinyi Allah. Thumma yuhyikum, kisha atawahuisheni vile vile Allah. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye tu mtarudishwa. Vipi mnamkufuru Allah tabaraka? Na alikuwa nyinyi mpo katika hatua kama hizi, watarkabunna tabaqan an tabaq, sio? Kaifa takfuruna billahi, namna gani mnamkufuru Allah, mnamkanusha nyinyi Allah. Ay kaifa tunkiruna ayuha almushrikun wahadaniyat Allahi ta'ala, namna gani mnakanusha enyi washirikina kule kumpokesha Allah hali ya kuwa ametukuka. Watushirikuna bihi ghairahu, na mnamshirikisha Allah na kitu chengine, fil ibada, katika ibada, maa alburhan alqati alaiha, pamoja na hoja yenye kukata juu yake, fi anfusikum, hoja iliyokuwa katika nafsi zenu. Vipi? Wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa mlikuwa nyinyi ni wafu tu. Sawa, manake mlikuwa ni wafu, maana kabla hamkutoka duniani mlikuwa hamjulikani bana. Falaqad kuntum amwatan, mlikuwa nyinyi ni wafu tu. Fa aujadakum, bas Allah akawaleteni hapa duniani. Wanafakha fihi alhayat, na akapulizia kwenu nyinyi ule uhai, kawa mko hai kabisa. Manake hapa anazungumza maisha ya tumboni, maisha ndani ya tumbo la mama. Fa ahayakum, bas aya Allah akawahuisheni, manake akawapeni nyinyi uhai, akawapeni nyinyi uhai, akawahuisheni. Thumma yumitukum, kisha atawaueni nyinyi Allah tabaraka wa taala, manake mtakufa. Thumma yumitukum baada inqidha ajalikum, kisha atawaueni nyinyi Allah baada ya kumalizika ule muda wenu wa kuisha pa duniani, allati haddadaha lakum, muda ambao ameuweka yeye Allah kwa ajili yenu. Ukimalizika muda huu wa kuisha pa duniani, Allah atawaueni. Thumma yuhyikum, kisha Allah atawakupeni uhai, manake atahuisheni tena, bimaana thumma yu'idukum ahya yawm alba'th, kisha atawarudisheni nyinyi Allah hali ya kuwa mpo hai siku kufufuliwa. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye tu Allah mtarejeshwa nyote, lilhisabi waljaza, kwa ajili ya kuhesabiwa na malipo na kulipwa. Sasa ikiwa kwamba kuna hatua kama hizi, vipi unamkufuru Allah tabaraka wa taala, kumkanusha?
Wakanusha kwa lipi sasa? Huwa alladhi, yeye ndiyo ambaye khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ameumba kwa ajili yenu vyote vinavyopatikana katika ardhi, jamian, vyote ameumba kwa ajili yenu. Thumma stawa ila samaa, kisha akazikusudia mbingu. Thumma stawa ila samaa, kisha akazikusudia mbingu. Manake baada ya kuumba ardhi Allah akaenda kuumba mbingu. Ardhi na mbingu, ipi ya mwanzo iliyoumbwa? Ardhi, wengine wanavyosema, alafu mbingu. Wal arda ba'da dhalika dahaha, alafu nakaja kuikunjua. Kwa sawa eh? Mambo yalivyo. Fasawahunna sab'a samawat, bas akaziumba mbingu hizo mbingu saba. Fasawahunna, bas akaziumba mbingu hizo sab'a samawati, mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Allah kwa kila kitu ni mjuzi, maanake anakijua vizuri sana. Wa huwa, na yeye Allah bikulli shay'in, kwa kila kitu, alim, ni mjuzi, maanake ni mjuzi nacho anakijua. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu, ma fil ardh, vyote vinavyopatikana katika ardhi, jami'an, vyote ameviumba hivi. Allahu wahdahu alladhi khalaqa liajlikum, Allah hali ya kuwa peke yake ndiye ambaye ameumba kwa ajili yenu, kulla ma fil ardh, vyote vinavyopatikana katika ardhi, min an-ni'am allati tantafi'una biha, kutokana zile neema ambazo mnanufaika nazo. Sawa, eh? Allah ameumba kwa ajili yenu. Thumma stawa ila samaa, kisha akazikusudia mbingu. Ay thumma qasara ila khalqi samawat, kisha akakusudia katika kuziumba mbingu. Sasa baada ya kuumba ardhi. Uko sawa? Naam. Fasawahunna sab'a samawat, bas akaziumba mbingu hizo mbingu saba. Yani fasawahunna sab'a samawat, akaziumba hizo mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Ay wa huwa bikulli shay'in alim, yeye Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Fa ilmuhu subhana, basi ujuzi wake yeye Allah tabaraka wa taala muhitun bijamii ma khalaq, manake ni wenye kuzunguka vyote vilivyoviumba. Yani ilmu ya Allah imezunguka kila alichokiumba Allah tabaraka wa taala. Asimama hapo, sio? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.